Endapo mtu hajali. Lakini Mungu ni mwaminifu ambaye wakati wote anaendelea kuonyesha upendo wake juu ya maisha yetu. Ndio maana kila wakati ameendelea kutufundisha maneno yake ili yaweze kutufaa katika maisha yetu. Katika somo la Injili, somo la leo tumepewa Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari ule wa 51 mpaka mstari ule wa 58. Maneno yameandikwa hivi. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari ule wa 51 mpaka mstari wa 58. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipokula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Ndugu wapendwa, labda kwa wale ambao wanafuatilia masomo yetu ambayo yanaandaliwa katika Kiongozi Kalenda, ukiangalia tangu tumeanza mwezi huu wa 8, tunapata taarifa juu ya chakula, namna ambavyo wana wa Israeli walivyoweza kumlilia Musa walipotoka Misri kuelekea Kanaani, wakafika jangwani kwa sababu ya magumu waliokutana nayo, kwa sababu ya shida walizokutana nazo, kwa sababu ya njaa waliokutana nayo, walianza kumlilia Musa, kwa nini umetuleta huku jangwani? Kwa nini umetaka sisi tufe katika maisha haya? Ungetuacha Misri tungekula nyama, tungeishi. Walinung'unika, lakini tunaona namna ambavyo Mungu alitenda jambo.